Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Ebana, mara zote anguko la Harmonize limekuwa ni furaha kwa Juma Lokole. Imekuwa hivyo mara zote, anaposikia kuna baya limemkuta basi hushangilia na kufurahia kinomanoma, kwa sababu hapo ndipo roho yake inakuwa kwatu. Sasa mnafahamu kwa muda kidogo Sarah amekuwa akija sana Tanzania na ikisemekana anafuatilia mali zake kwa Harmonize. Sasa kuna update imetokea na imekuwa ni good news kwa Juma Lokole na ikabidi atutonye kilichojiri. Amemposti Sarah kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia akatuambia hivi: hongera sana Sarah, akapiga ile akaweka zile emoji za kupiga makofi, lakini pia akatupa breaking news kutokana na hiyo habari ya Sarah. Akasema breaking news ni kwamba Sarah ameshinda kesi aliyofungua dhidi ya aliyekuwa mume wake ambaye ni Harmonize. Unaambiwa Sarah alikuwa anafuatilia hii kesi kwa mapana na marefu sana. Kaka yenu si alimkana Sarah kuwa hakuwahi kumuoa? Kumbe alisahau kwamba yeye ndiye alimchukulia kibali cha kuishi nchini Tanzania kama mume wake. Akaulizwa, sasa kama unakana haukumuoa huyu Sarah, kwa hiyo hii kesi tuipeleke uhamiaji wa kufungulie wao kwa ulichokifanya? Akaujiwa hilo swali Harmonize na akakosa la kujibu, akasema hivi, kaka yenu akakubali hapo hapo, sawa, nilimuoa. Sasa sijui kwa nini Harmonize alikana, maana picha zipo, evidence za kutosha. Hatari na nusu. Of course, Juma akaendelea kututonya akisema Sarah amepewa taraka, Sarah anapewa taraka yake na mahakama very soon, na mali zake atapewa takribani 70% ya hizo mali. Kuna nyumba ya Madale aliyoweka jasho lake Sarah na baadhi ya vitu ambavyo walichuma kwa pamoja. Leo atachapisha magazeti Insta story kama mwehu kaka yenu. Akasema usifanye masihara na wazungu. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika Juma Lokole akiwa anatutonya kuhusiana na ishu ya Sarah kuchukua 70% ya mali na mambo wa upande wake yanazidi kuwa magumu. Labda tuseme hii inawezekana ikawa ndo moja ya sababu ambazo zinamfanya saizi Harmonize anadai kilicho chake kutoka kwa Diamond Platnumz, maana anaona anakwenda kufilisiwa na Sarah, so anatafuta pia namna ya kuendelea ku keep up the good life ambayo anaiishi saizi. Ndio maana anadai mapato ya kazi zake ili hata kama atarejesha baadhi ya mali kwa Sarah asiishe mpaka akaisha tena. Itakuwaje mi sijui kwa sasa, ila nikijua nitarudi hapa kukujuza ili kwa pamoja tujue. Ili uyajue yote, baki hapa kwa kusubscribe, like, comment, usiache pia kushare, kwa sababu fika ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho utakuwa umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao. Kwa heri.